Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hujambo? Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Wananchi katika kaunti ya Embu yake Cecily Mbarire wameweza kuchoma presidential escort moja. Na nielewa mpenzi mtazamaji, yake Rais William Ruto. Na hii presidential escort, yaani gari ambayo inamsindikiza Rais William Ruto, ilikuwa inatoka Embu, mahala ambapo Rais William Ruto alikuwa. So ilipofika somewhere katikati Embu ikapata accident. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ikapata accident. Kipindi ambapo iliweza kupata accident, ikagonga bodaboda wa mmoja mwenye alikuwa amebeba customer wake. Kisha bodaboda yule na yule customer wakaweza kuaga papo hapo. Nataka nikupee taarifa za kweli kulingana na yale ambayo napokea kutoka ground. Yule bodaboda na yule customer wake mama wakaaga papo hapo. Kwa sababu gani? Hii presidential escort yake Rais Ruto ilikuwa inakuja kwa mwendo wa kasi. Ile gari ilikuwa inakuja kwa mwendo wa kasi, ikatoka kwa barabara ikaenda kutafuta huyu bodaboda, ikapata ajali, ikaanguka. Yale magari mengine ambayo yalikuwa yanamsindikiza Rais William Ruto hayakusimama kwa sababu gari moja lao limeweza kupata accident. Waliweza kusonga tu wakaenda mbele. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Baada ya lile gari kuweza kufanya nini? Kumuua bodaboda pamoja na abiria wake, gari lile liliweza kubingiria likaingia mtoni likatulia pale. Cha kushangaza, wale askari ambao walikuwa kwa lile gari na wao waliweza kufariki pale pale kwa sababu lile gari liliweza kubingiria. Nataka nikupea taarifa za kweli. Lile gari liliweza kubingiria mara tatu likaingia kwa mtoni. So wale presidential escort ambao walikuwa ndani, wale ambao wanamchunga Rais Ruto, wakaaga papo hapo na wao. Wananchi ambao walikuwa na maki wakasema hili gari litaondolewa hapa liende kunyoroshwa tena lirudi barabarani lianze kukimbia bila vidhibiti mwendo. Wakaliteketeza papo hapo, jinsi ambavyo unaona hapa.
Sasa hii ni moto unachukua. Kwani kuna mtu anachukua hapa?
Ni kitu gani ambacho kimeweza kuchochea wananchi kulichoma hili gari? Ni hasira. Kwa nini? Haya magari ambayo unapata kwamba yanaendeshwa na wale ambao wanakuwa kwenye msafara wake Rais Ruto, yanaendeshwa kwa mwendo wa kasi. Sijui wanaona wao sasa ndio dereva mashuhuri. Wanaona wao ndio dereva mashuhuri, wanakimbia bila kuangalia popote. Si hata nyinyi mnaona, for example, Rais Ruto akuje somewhere pahala ambapo mpo, badala magari yaende polepole taratibu mpaka wananchi waweze kuadmire, yanakimbia asifu yanafukuzwa. Sijui wanatoroka wananchi. Mbona yanatoroka wananchi kama mtu ameweza kufanya mazuri? Rais mwenye ameweza kufanya mambo mazuri hawezi akatoroka wananchi. In fact, yale magari yanapaswa kwenda polepole, awasalimie wananchi hivi kwa kuweza kuwapungia mkono, kama ni mtu ambaye anajihisi kwamba amefanya kazi nzuri. Lakini sasa ni kutokana na kwamba wizi umeweza kujaa kwa hii serikali, hakuna kazi kwa vijana. So Ruto anaona wananchi, anaona adui zake. So anafunga magari vioo mpaka juu, anawaambia weka moto magari. Magari yanakimbia, yanaanguka.
Yameweza kuangamiza mtu ambaye alikuwa anatafutia familia yake na mama ambaye maybe alikuwa anatoka sokoni. Jamani, mbona wasikuwe waangalifu? Juzi tu kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa kwenye msafara jijini Nairobi, presidential escort iliweza kumgonga mzungu mmoja na wakamuua papo hapo. Badala ya kusimama wakasonga tu wakaenda pyo. Kwa hivyo si eti kwamba si mazoea, ni mazoea ya haya magari. Unapata kwamba yanaendeshwa kwa muda, yani kwa mwendo wa kasi, yanapita tu bila kujali. So wananchi wakaamua ili kuweza kufunza lesoni serikali ni kulichoma hili gari, kulitia moto kabisa. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kwa sababu rais ambaye ameweza kufanya mambo mazuri hawezi akawatoroka wananchi bana. Nimekuambia alikuwa upande wa Meru, alikuwa anachangisha hela pale za kujenga kanisa. So alikuwa anatoroka kutoka Embu kuelekea Nairobi. Sijui alikuwa anaenda wapi ndio posa aweze kupanda ndege. Ha? Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Haya magari yake Rais Ruto yataua watu wangapi? Juzi mzungu mwingine akaaga dunia. Juzi juzi yakafanya maafa tena. Hii leo yameweza kufanya maafa upande wa Embu. Yataua watu wangapi? Je, ni damu ambayo wanataka? Mbona wasiendeshe magari kwa mwendo ambao si wa kasi? Rais ambaye amefanya kazi mzuri ambao anajivunia hawezi akatoroka wananchi. Kipindi ambao magari yanakimbizwa kiholela na ni ya rais na kiongozi wa taifa la Kenya, ni kumaanisha hata usalama wa rais haupo. Hata gari lake rais laweza likapingiria. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, sema nasi. See you in the next video. Asanteni sana. Kumbuka kwamba kuna ule mchango ambao tunaendeleza by the way. Usije ukachoka na mimi mpenzi mtazamaji. Tumefikisha 9000. Tuko karibu tu kufikisha 21,000, tuachie hapo. So huo mchango mtazamaji wangu ni wa kuweza kuniwezesha niende hospitali, niendelee na hospitali, kwa sababu kila siku inanigharimu shilingi 1000 kwenda hospitali ili kuweza kumalizia matibabu ya mwisho. Nirudi tuweze kuonana moja kwa moja. Mwenyezi Mungu awabariki, awaguze nyoyo zenu ili muweze kunionea huruma. Kipindi ambapo naomba mpenzi mtazamaji, jua nimeweza kuishiwa kabisa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Bye bye.